Timu ya Chelsea ambayo kwa sasa iko katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu nchini England ambayo ina pointi 35 ikiongozwa na Liverpool ambayo ina pointi 39, lakini timu namba 3 ni Arsenal ambayo ina pointi 33. Sasa nikirudi na Chelsea, moja kati ya makocha ambao pia wanaiongoza timu hiyo nikimaanisha Enzo Maresca ambaye ana mkataba wa miaka 5 wa kuiongoza timu hiyo. Sasa ameshangaza mashabiki wa ligi kuu ya Uingereza mara baada ya kuweza kufichua timu yake haina mpango wa kushindania ubingwa wa EPL msimu huu wa mwaka 2024-25. Maresca alisema kwamba hatupo katika mbio za kuwania ubingwa, sio pressure kwa wachezaji, klabu wala kwangu. Mtazamo wangu ni uhalisia. Ingawa kwamba timu iko nafasi ya pili, lakini anakwambia hana mpango na huo ubingwa, lakini kama kitatokea basi. Sasa kocha huyo anaweza kufafanua zaidi kuwa lengo lao ni kuboresha viwango vya wachezaji na kupata alama muhimu mara baada ya kuweza kushinikizwa kwa kuwa taji. Matarajio yao ni kuona namna tunavyocheza na kuchukua points. Lengo letu ni kufanya vizuri kadri tunavyoweza, alisema Maresca, kwamba yeye lengo lake kwamba ni kuendelea kukuza vipaji zaidi kwa wachezaji ambao wanachezea timu hiyo ya Chelsea, lakini sio kung'ang'ania au kutaka ubingwa huo wa EPL. Sasa Chelsea kwa sasa inashika nafasi ya pili tunajua, ambayo ina alama 35. Juu kabisa namba 1 ni Liverpool ambayo ina pointi 39 na mchezo mmoja mkononi. Sasa mashabiki wanaweza kusubiri kuona mbinu za Maresca zitawezesha au zinaweza zikawezesha Chelsea kuimarika zaidi msimu huu licha kutokana na matarajio ya kuweza kushinda ubingwa. Unajua kwamba kwenye ligi hizi timu nyingi kabisa huwa zinaweza kupambana ili kuweza kushinda lile kombe au kuweza kutoa taji katika ligi kuu ya nchi yoyote, huweze ikawa ni England lakini pia sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini imekuwa ni tofauti kwa Chelsea. Wao sio kwamba wanataka ubingwa, lakini wao wanataka kukuza zaidi vipaji vya wachezaji katika timu yao na kuweza kuweka mambo yote yawe sawa na sio kuwania ubingwa kama ambavyo kila mmoja anakuwa anategemea au anakuwa anastahili kuweza kupata. Ziladi kabisa kwenye Instagram, lakini pia tufuatilie sisi kama Wabobezi katika mitandao yetu ya kijamii nikimaanisha YouTube, Instagram kule, lakini pia TikTok, bila kusahau X.